Ushirika, ushiriki na umisionari. Namba 1, utangulizi. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, awali ya yote tunapenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa upendo wake mkubwa kwetu sisi kwa kutujalia afya njema na kutukutanisha hapa siku ya leo katika tukio hili muhimu la sherehe ya msimamizi wa dekania yetu. Pili, tunakushukuru sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa kukubali mwaliko wetu na kuja kushiriki nasi katika adhimisho la misa takatifu katika dekania yetu licha ya kuwa na majukumu mengi. Uwepo wako Baba nasi kwetu ni faraja kubwa. Namba 2, safu ya uongozi. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, dekania hii ilipoanzishwa 2020 iliundwa na parokia 8 ambazo ni Makole, Makulu, Swaswa, Kisasa, Ilazo, Nzuguni, Ihumwa na Idomo. Januari 2023 ulihamisha parokia ya Ihumwa kwenda dekania Mtakatifu Josefu Mfanyakazi. Hivyo kwa sasa dekania hii ina parokia 7, vigango 14 na jumuiya 336. Mnamo tarehe 25 mwezi wa pili 2023 ulifanyika uchaguzi wa kamati tendaji ya dekania uliosimamiwa na viongozi wa jimbo. Viongozi waliopatikana walikuwa: mwenyekiti ni Deonatus Agostino Mtee, makamu mwenyekiti Bwana Gerard Likena, katibu Bi Jane Pasco Ndanga, katibu msaidizi Bwana Deodatus Kamili, mweka hazina Victoriana Kipa. Aidha, ili kurahisisha utendaji, Mheshimiwa Baba Dekano alifanya uteuzi wa washauri wawili ambao wanafanya kazi bega kwa bega na kamati tendaji ya dekania. Washauri walioteuliwa ni Bwana Beatus Malandu na Bwana Benjamin Kinenge. Namba 3, kauli mbiu ya dekania. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kauli mbiu ya dekania ya Mtakatifu Petro inasema: Dekania ya Mtakatifu Petro, ustawi wa kiroho na kimwili. Kauli mbiu hii ni wazo la kamati tendaji ambalo liliungwa mkono na Baba Dekano na mapadri wanaofanya utume katika dekania hii, yenye lengo la kuleta hamasa na kuchochea ushiriki wa kila muamini katika shughuli za maendeleo ya kiroho na kimwili katika dekania yetu. Namba 4, malengo ya dekania. Malengo makuu tulionayo katika dekania yetu, namba 1, kuleta uhai wa kiroho kwa waamini wa parokia zote za dekania yetu ili kuwa na ushiriki mzuri katika maendeleo ya dekania yetu kiroho na kimwili. Namba 2, kujenga umoja na mshikamano wa parokia zote katika masuala yote yanayohusu kanisa ndani na nje ya dekania. Namba 3, kujenga mahusiano mema baina ya wanadekania yetu na taasisi nyingine za kidini na zisizo za kidini. Namba 5, maadhimisho ya dekania. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, naomba kujulisha kuwa dekania yetu imefikisha umri wa miaka 3 tangu kuanzishwa kwake, na tumekuwa na utamaduni wa kufanya maadhimisho ya somo wa dekania yetu. Kwa utaratibu uliowekwa na uongozi ya Rakia, sherehe ya dekania itakuwa inafanyika kila baada ya mwaka mmoja. Hivyo mwaka uliopita iliadhimishwa misa maalum kwa heshima ya sikukuu ya msimamizi wa dekania yetu tarehe 2 mwezi wa 7 2022 katika parokia Mtakatifu Gaspari del Bufalo Makole. Katika siku hiyo wanadekania walianza kwa kupewa semina ya uongozi katika kanisa, maungamo na kuhitimisha kwa misa takatifu iliyoongozwa na Baba Dekano. Mwaka huu tuliipanga vyema kwa ushirikiano wa dekano, mapade na viongozi wa parokia zote za dekania yetu na kufanikisha maandalizi ya sherehe hii. Maadhimisho ya mwaka huu yalianza kwa mafungo ya dekania yaliyofanyika tarehe 23 na 24 Juni 2023 katika parokia ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo Makole, ambayo yaliongozwa na tafakari ya kiroho kuhusu imani na maisha ya Mtakatifu Petro, somo wa dekania yetu. Sambamba na mafungo haya, tulikuwa na ratiba ya maungamo kwa waamini wote yaliyofanyika katika parokia zote ili kuandaa vyema waamini kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya leo. Tunawashukuru sana mapadri kwa utaratibu huu. Vile vile maadhimisho ya mwaka huu yamepambwa na uwepo wa mashindano ya michezo kwa vyama vya kitume, WAKA, WAWATA na VIWAWA.
Kama sehemu ya maandalizi ya sherehe ya dekania. Aidha, Utoto Mtakatifu walifanya mashindano ya Biblia yaliyofanyika katika parokia ya Nzuguni tarehe 2 mwezi wa 7 2023. Washindi wa mashindano yote watakabidhiwa zawadi zao siku ya leo ili kuwapa hamasa zaidi. Namba 6, mafanikio. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, katika dekania yetu tumefanikiwa kutekeleza malengo mbalimbali kutokana na mpango kazi wa dekania kuanzia Julai 2021 mpaka Juni 2023, yakiwemo: namba 1, kushiriki katika vikao mbalimbali vya kidekania na kijimbo. Vikao hivyo ni vikao vya kamati tendaji ya dekania, halmashauri za walei dekania, jimbo, pamoja na vikao vya vyama vya kitume, vya kiroho na ulika katika ngazi husika. Namba 2, kufanya semina na mafungo mbalimbali ya kiroho kidekania kwa nyakati tofauti. Wahusika walikuwa ni kamati tendaji, wajumbe wa halmashauri ya walei dekania, viongozi wa vyama vya kitume pamoja na waumini wote. Wawezeshaji wa semina na mafungo tuliwatoa ndani na nje ya jimbo la Dodoma, akiwemo Padri Kamugisha kutoka jimbo Katoliki la Bukoba, Padri Aloisi Mwenyasi wa jimbo Katoliki la Morogoro, Brother Jeronimo OSB na Katekista Vicente Mbando wa jimbo Katoliki la Dodoma na wengineo. Namba 3, sherehe ya msimamizi wa dekania mwaka 2021, familia 16 zilifunga ndoa na familia 16 zilipata hati ya pongezi toka kwa Baba Mtakatifu. Mwaka huu leo familia 15 zimefunga ndoa na wanajubilei 29 wamepata hati za pongezi toka kwa Baba Mtakatifu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Namba 4, tulifanikiwa kuratibu matembezi ya sanamu ya Mtakatifu Josefu katika dekania yetu kwa kushirikiana na uongozi wa UWAKA dekania na jimbo 2021. Namba 5, UWAKA walifanikiwa kuratibisha matembezi ya msalaba kwa parokia zote kipindi cha Kwaresma mwaka huu katika dekania yetu. Namba 6, kuratibisha ushiriki wa maazimio ya sinodi ya maaskofu katika dekania yetu. Aidha, ili kushiriki vyema katika maadhimisho ya sinodi ya maaskofu, mapadri wetu waliandaa mada maalum ambazo walizunguka katika parokia zetu zote wakisaidiwa na baadhi ya mapadri kutoka nje ya dekania yetu kuanzia tarehe 24 mwezi wa 4 2022 kwa ajili ya kutufundisha waumini wote masuala mbalimbali ya kujenga kiimani. Baada ya mada kufundishwa, mapadri waliohusika wameandaa kitabu kinachoitwa Kanisa la Kisinodi, Safari ya Pamoja Kuelekea Mbinguni, ambacho takizindua rasmi siku ya leo na waamini watakipata kwa ajili ya kujiongezea maarifa yanayohusu imani. Namba 7, kufungua akaunti ya dekania katika benki ya Mkombozi yenye namba 00911514702701 kwa jina la Dekania Mtakatifu Petro, halmashauri ya Walei. Licha ya kuwa na akaunti ya dekania katika benki yetu ya Mkombozi, bado tunaendelea na jitihada za kuhamasisha viongozi na waumini wote wa dekania kuona umuhimu wa kufungua akaunti katika benki ya Mkombozi kwa ajili ya jumuiya, vigango, vyama vya kitume na hata akaunti binafsi. Namba 8, viongozi wa dekania walifanikiwa kusimamia uchaguzi wa kamati tendaji za parokia zote 7 za dekania pamoja viongozi wa vyama vya kitume kuanzia tarehe 8 mwezi wa kwanza 2023 mpaka tarehe 11 mwezi wa pili 2023. Namba 7, changamoto. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Zifuatazo ni baadhi ya changamoto zilizojitokeza wakati wa kutekeleza malengo ya dekania. Namba 1, uchache wa mapadri, hali inayopelekea mapadri tulionao kushindwa kutekeleza vyema baadhi ya majukumu. Namba 2, kukosekana kwa vipindi vya dini katika shule za msingi na sekondari katika dekania yetu. Hali hii inatokana na uchache wa makatekista waliopo, hivyo kushindwa kuzifikia shule zote. Namba 3, baadhi ya viongozi waamini kuwa na mwitikio hafifu wa kushiriki vikao, mafungo, semina na matukio mbalimbali ya kikanisa yanayoandaliwa katika dekania. Namba 4, baadhi ya waumini kuwa na vizuizi vya masakramenti. Hali imetuasili hata katika uchaguzi wa viongozi, kwani baadhi ya waumini wenye karama za uongozi walishindwa kuchaguliwa kutokana na kuwa na vizuizi vya sakramenti. Namba 5, parokia pacha za mijini na vijijini kutotembeleana kwa ajili ya kubadilishana uzoefu na kujengana kiimani. Namba 6, dekania yetu kutopata gawio la mapato kutoka jimboni Kama ilivyoelezwa katika katiba ya halmashauri ya walei ya mwaka 2019 katika sura ya 6 kifungu namba 3 namba 2 namba 2 namba 9 ukurasa wa 23 inasema dekania stroke vikarieti zitakuwa na mfuko wa uendeshaji ambao kila parokia itachangia katika mfuko huo. Halmashauri ya walei jimbo itachangia katika mfuko huo ili kuongeza ufanisi wa utendaji kazi za dekania. Namba 8, mapendekezo. Baadhi ya vigango vilivyoko katika dekania yetu vipandishwe hadhi na kuwa parokia. Hii itasaidia huduma za kichungaji kuwa karibu zaidi na waumini na kuamsha hali ya kiimani. Namba 2, uandaliwe mpango wa kuwajengea uwezo makatekista waliopo ili kuendana na kasi ya maendeleo ya sayansi na teknolojia. Mpango huu uende sambamba na kuzalisha makatekista wapya ili kuongeza nguvu katika mafundisho ya dini. Namba 3, vyama vya kitume pamoja na watawa wapangiwe jukumu la mafundisho ya dini shuleni ili kuwajengea kiimani watoto wetu na kukabiliana na changamoto ya mmomonyoko wa maadili uliopo sasa hivi. Namba 4, uongozi wa halmashauri ya walei jimbo kutekeleza matakwa ya katiba ya sheria ya halmashauri ya walei taifa kifungu namba 63229 ukurasa wa 23. Namba 5, viongozi wa jimbo kutoa mwongozo wa uandishi wa ripoti zinazotakiwa jimboni ili kuturahisishia uandaji wa ripoti husika. Pia taarifa za parokia ziwasilishwe katika dekania ili viongozi wa dekania waziwasilishe jimboni, kwa sababu kila parokia ina faili lake katika ofisi ya dekania kwa ajili ya kumbukumbu mbalimbali. Namba 6, tunapendekeza kuwa na kusaidiana kwa karibu kati ya parokia pacha za vijijini na vijijini. Tunaamini kila parokia katika dekania yetu ina parokia pacha ya vijijini. Hivyo ni vyema parokia hizo zitembeleane na kuona jinsi ya kusaidiana, ikiwezekana kuwa na taarifa ya kila mwaka kwa parokia zilizopacha kama ilivyo kwenye mwelekeo wa Baba Askofu Mkuu Jimbo la Dodoma toleo la 3 ukurasa 57 isemayo, kama vile vidole havilingani, pia parokia zetu hazilingani. Hivyo lengo la mpango wa kuwa na parokia pacha ni ili parokia hizo zisaidiane, sio katika masuala ya kiuchumi tu, bali pia kwa kupeana ushauri mbalimbali. Kwa mantiki hiyo, msaada utakaotolewa usio wa kugawana vipaji vya sabuni na mboga zilizotolewa Jumapili kama vipaji, bali uwe wa kuwezesha parokia pacha kusimama peke yake kiuchumi siku za mbele. Pia zisaidiwe kuwa na miundombinu muhimu. Namba 9, hitimisho. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, wanadekania Mtakatifu Petro, tunakushukuru sana kwa kukubali mwelekeo wetu na kuadhimisha misa takatifu katika siku hii kubwa ya kuadhimisha sherehe ya usimamizi wa dekania yetu. Tunasema asante sana. Tunamshukuru sana Baba Dekano Father Antipas Shayo akishirikiana na mapadri wote wanaofanya utume katika parokia zetu zinazounda dekania hii kwa kazi kubwa wanayoifanya katika kuleta maendeleo kiimani, kiroho na kimwili katika dekania yetu. Tunawashukuru sana viongozi wote kuanzia kamati tendaji za parokia, vigango, kanda na jumuiya ndogo ndogo, vyama vya kitume na waumini wote kwa majitoleo makubwa, ushirikiano, ushauri katika kufanya kazi za kanisa na michango mbalimbali kwa ajili ya kufanikisha sherehe hii. Tunaamini katika majitoleo yenu kwa kazi za kanisa kuna baraka nyingi tunapata katika maisha yetu. Hivyo tunaomba tuendelee kujitoa kumtumikia Mungu. Mwisho, Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunakukaribisha sana wakati mwingine kuja kujumuika nasi katika dekania yetu. Tunakuombea afya njema na tunakutakia utume mwema. Imeandaliwa na kamati tendaji ya halmashauri ya walei dekania ya Mtakatifu Petro Mtume.